Maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika katika ngazi za kitaifa, kikanda, mkoa, wilaya zote zenye mahakama za wilaya zilizopo nje ya makao makuu ya kanda na mkoa, ambapo kauli mbiu mbalimbali zimekuwa zikitolewa kila mwaka kwa lengo la kuweka mwelekeo na utendaji wa mwaka husika sawa sawa. Ndugu wageni waalikwa, katika maadhimisho ya wiki ya sheria nchini, maonesho na elimu kwa umma hufanyika kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali. Pia elimu hutolewa kupitia vyombo vya habari, mikutano ya hadhara, nyumba za ibada, katika taasisi za elimu na zaidi mahakama kushiriki katika shughuli za kijamii kama uchangiaji damu, kutembelea makundi maalum kama wagonjwa, watoto yatima na hata kushughulikia kesi kwa msaada mahususi ndani ya wiki husika. Mimi niendelee kuwapongeza sana. Haya ndiyo tunayohitaji serikali hii ya Dr. John Pombe Magufuli. Na maendeleo, ndugu zangu, yanahitaji ubia wa wadau wote bila kumwacha mmoja pembeni. Na huu ndio ustaarabu wa ulimwengu wa sasa.
Mimi kama kiongozi wa wananchi wa manispaa ya Tabora, kwa niaba yao tunalizika na shughuli zote za mahakama zinazofanyika hususan katika kutenda haki. Labda nitoe wito kwa wananchi wa manispaa ya Tabora, hivi viwanja vya Uyui Sekondari leo tumezindua, watakuwepo hapa mpaka tarehe 1. Wajitahidi waje wananchi watoe matatizo yao, watoe changamoto zao, kwa sababu ni nafasi pekee ambayo imetokea wanaweza changamoto zao zikatatuliwa. Lakini la pili, wasione wananchi mahakama kama ni adui. Mahakama ni ya kwetu na ipo kwa ajili ya kutenda haki.
Shukuru Mungu kwa kuwa sehemu ya siku muhimu ya kukumbuka kuanzishwa kwa mahakama mwaka wa 1921, na sasa wanatimiza miaka mingi tu, karibu miaka 100. Lakini pia nishukuru kwa sehemu ya siku hii ya kufungua shughuli za mahakama. Seme tu kwa kifupi kwamba siku hii ni muhimu kwa kila mmoja wetu, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mtu wa dhehebu lolote, ni siku muhimu. Kama nimesikiliza sawasawa, siku ya leo licha ya kukumbuka, lakini ni siku ya kuendesha mafunzo kwa wiki hii nzima juu ya mambo mbalimbali ya kisheria.